Wawekwe ndani kwa sababu mambo yao si mazuri, na serikali ichunguze hawa kwa sababu inaonekana wao ndio wanachochea watu na kuleta uhasama katika mipaka.
Tunasema kuwa serikali ni lazima achunguze, kwa sababu inaonekana viongozi hawa ndio wanachochea vijana kuja.
Kuna watu ambao watakutumia. Kuna watu ambao watakuja wakuita wakupatia shilingi 200, wakuja wakupatia shilingi 500 ili uende wapiganie. Utawapigania ndio, lakini wakati ambapo mambo yatakugeukia, ndugu yangu, utabaki peke yako. Hawa watu wanaweza panda mandege waende zao. Wewe ndio utapitia mateso, wewe ndio utateseka. Kumbuka familia yako inakutegemea. Kumbuka wewe bado uko na future. Kumbuka wazazi wako bado wanakutegemea. Wewe umejiweka hapo just because of a thousand, umeamua kujitolea uhai wako. Baadaye unakuja unapoteza maisha yako, unaacha watoto wako katika nchi ya kame, njia pande, wanateseka just because of you. Jaribu kufikiria hivyo. Usikubali kutumika na mtu yeyote, iwe kiongozi mgani, usikubali kutumika. You have a life. Uko na maisha. Siasa ni kitu ya siku moja inakuja inapita, lakini maisha ya mwanadamu ikishaharibika imeharibika. Kwa hivyo think twice and choose peace.